Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na viongozi wote, tunakupa pole sana wewe, lakini tunawapa pole sana familia kwa kuondokewa na kiongozi huyu mkubwa na kiongozi muhimu sana. Lakini zaidi viongozi wa dini tunawashukuru sana. Mmetoa mahubiri mazuri ambayo kwetu sote tumeyasikiliza kwa umakini mkubwa. Mheshimiwa Rais, maelekezo yote ambayo umeyatoa kuhusiana na msiba huu kwetu kupitia ofisi yako, kupitia ofisi ya Mheshimiwa Simbachawene, tumeyatekeleza yote kama yalivyo. Moja ikiwa ni kuhakikisha eneo hili tunalikarabati kiasi cha kutosha ili liwe na sifa na hadhi ya kuweza kuaccommodate viongozi wakubwa. Lakini pia maelekezo yaliyotolewa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia ofisi ya Mheshimiwa Lukuvi tumeyatekeleza yote ili pia msiba wetu usiweze kuwa na kasoro ya aina yoyote. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa Rais, juzi wakati nipo kwenye msiba nilipata bahati ya kijana mmoja kunisimulia mengi sana kuhusu maisha ya mzee wetu Msuya. Na moja jambo ambalo nilizungumza, alisema MZEE Msuya alikuwa ni kiongozi anayechagua sana maneno ya kuongea na ambaye alilinda sana heshima na hadhi ya cheo chake. Na kila wakati alipotaka kushauri jambo, iwe ni serikalini ama mahali popote, alikuwa ni mtu makini sana, aliyeavoid sana kamera na video. Lakini nikamwambia, mbona kamera na video ndio zinatusaidia kupeleka ujumbe? Akasema hapana, kamera na video zinaweza zikafikisha ujumbe mzuri sana, lakini pia zikaonesha namna ulivyo dhaifu wewe kama kiongozi. Baada ya hapo nikasema basi tumshukuru Mungu kwa maisha ya mzee wetu huyu, na nikamshukuru sana na nikasema neno tu amina. Nami niishie hapa, nashukuru sana.